Hakuna mtu tumeenda kwake, hakuna mtu amekuja kwangu ingakuwa ananitafuta, ni wewe umeanza na ndio tumekuja kwako. Kwa hivyo mtu asiseme nimeenda kwao, sijaenda. Sababu nataka watu wangu wakuwe mahali ambao wako safe, pale ambapo watakuwa ndani ya hiyo serikali, sio nje. Nimekuwa nikiulizwa, mbona usiende kwa party kubwa? Mbona usiende? Mimi siendi kwa party kubwa, naenda kwa party ya wale ambao wanaitwa minorities, sababu hata sisi tuna haki kama Wakenya. Hatuwezi kuambiwa ati mpaka uende sababu ya party ya watu wengi, watu wengi. Hakuna opposition muhimu kuliko ingine. Na kitu yetu ni kutafuta serikali. Ulipokuja, tulikuja, tumeanza kitu inaitwa On Your Marks. Leo tumekuja kwako, leo tuko ile inaitwa nini?
Get set.
Get set. Sasa tutakuita Narok, ndio seme sasa tukwambie mbele ya jamii.
Sema go. Go.
Sababu sisi tutakwenda kuambia tumeenda, tumeangalia na bado tunaenda ni pali sawa. Ila tunakwambia na jamii ya Wakisii, niwaambie, hakuna watu ambao wamekuwa ministers wa maana, hakuna wameshinda Wakisii. Hakuna. Na ndio mimi nashangaa kwa nini hamjawahi kwenda zaidi ya mawaziri. Kulikuwa na wakati Nyachae angekuwa rais, lakini alifinywa, akadanganywa na brokers, akafanywa kila kitu. Mheshimiwa, sasa ni wakati wako wa kuchukua hiyo ambaye alikataa. Na utakuwa sababu ni nini hauna? Look at the political scene in Kenya. Who is better than you? Ask yourself. Because talking too much, stealing, those kinds of bad things, tribalism, nepotism, that is not quality or qualifications for a president of Kenya. We want a self-assured person, a learned person, and somebody who has actually shown that he can deliver. And I can assure you, you've shown that you can deliver. Nikiendelea tu kidogo, ni muhimu hawa watu wajue mambo ya Wakisii. Mambo ya Kisii, kama ni mambo ya elimu, kulikuwa na waziri alikuwa anaitwa Sagini. Kwa ndio alitengeneza masomo Kenya wakati tu tulipopata uhuru. Tukapata mtu anaitwa Nyachae. He was actually the best minister. He was the best minister. Lakini sababu ya kabila yake ndogo akafanywa nini? Akaumizwa. Na ndio sasa tunasema ni wakati yetu sisi pia wale kabila ndogo. Tulikuwako na Honorable Onyonka minister, na hao watoto ndio mnataka mjue. Msifikirie Kisii walianza jana. Tulikuwa na minister wa ajabu. Kulikuwako na mwingine alikuwa anaitwa Nyamwe. Minister wa maana sana. Halafu kina Magara na wengine wote. Halafu basi super minister wetu. So sasa nasema jamii ya Kisii pia tunataka waende to the topmost na tuwe na wao. Kama mnaelewa mambo ya Masai, hata sisi tumefinyiliwa kama nyinyi. Yule president wa Kimasai angekuwa kwanza, angekuwa Morombi.
Yes. Yeah, that's right. Yes.
Somehow akamfrustrate, akamtoa kwa laini. Saitoti mlinajua vile ilifanyika.
Yes.
She might have been a Kikuyu or anything, but he was ours. He was our son. Mnajua vile ilifanyika. Enda Tanzania. Kulikuwa pia na Nkaissery, ingawa huyo hakufika deputy president. Nasema wale walikuwa kwa deputy president. Wende Tanzania. Kulikuwa kuna yule alikuwa anaitwa Sokoine. Sokoine was actually the vice president. Akauawa kwa ajali ya gari. Ndio asikuwe nini? Rais. Lowassa alikuwa kwa karibu akuwe president. Akakatazwa. Kwa hivyo tunasema sasa wenda mbele tukutangulie kama jamii ya Wamasai. Kile kingine nataka niwaambie, tumekuja kusema sasa, nimewaambia sasa tuko state. Hawa watu hatakwambia watakufanya rais. Tutaita mkutano ambaye sasa sisi wote tutakuwa tukuambie nini, tukulaunch na tujilaunch na tulaunch party ile ambayo uko na ni hivi karibuni.
Kwa sababu hiyo ndio vile tutafanya. Kwa hivyo wale wanaenda kusema ati tumesema tumefanya hivi na hivi, tutafanya hivyo kwa soil ya Wamasai. Tutamrecognize kwa soil yetu. Okay? Lakini tumekuja kuonesha Wakenya kwamba tuko marafiki. Sitaki kuzungumza mengi, lakini unajua hata wewe mwenyewe tuna marafiki wengi. Tafadhali, tunajua Uhuru ni rafiki yako, ni rafiki yetu pia. Tunajua Kalonzo ni rafiki yako, ni rafiki yetu pia. Tunajua hata Gachagua ni rafiki yetu na ni rafiki yako. Wale wengine, wewe unganisha Wakenya. Wacha wale kabila ndogo iende leo ishikanisha kabila nini? Kubwa. Kubwa na ndogo. Hiyo ndio itakuwa kazi yetu, hata mimi. So I decided to work with you so that we can bring the Kenyan people together, because hakuna Mkenya haumii. Umesikia hata Kalenjin wenyewe wanalia. Hakuna mtu aliye kwa nchi. Sitaki kusema ile vitu yote mzuri umefanya. Umefanya mengi, lakini tunataka sasa upate nafasi ya kufanya mengi zaidi.